Hii ni Temi E News kali kuliko kutoka pande za Bongo. Story ya kwanza inamuhusu Barnaba Classic, yeah, kutoka High Table Sound. Huyu ni producer lakini pia mwandishi na mwimbaji mzuri kinoma muziki wa Bongo Flava. Anasema yeye atadeal na lebo yoyote ile, kikubwa ni kutoa support kwa kila msanii, sio kuwekeana wekeana mabifu, japo yeye ana own record label yake, lakini pia atatoa mashavu kwa baadhi ya wasanii ambao wanahitajika kusapotiwa pia, kwa sababu tu issue za kuzibiana zibiana haoni kama zina maana, umeona. Lakini pia ameeleza sababu ya kuachia albamu yake ya nne mwezi wa 12 mwaka huu. Funguka zaidi kupitia E News ya EastAfricaTV, right?
Gym unaweza kuwa unafanya mazoezi kutuliza pressure, kutokuumauma maradhi, ngozi kuwa smooth, vitu kama hizo. Sio kila anaenda gym anaenda kutanua muscles. Kama nyinyi mnawekaga squat, ma hips, si ndio shughuli zenu? Eh.
Wewe umeenda kutanua.
Mimi nimeenda kufanya mazoezi tu, mwili wangu vizuri, afya nzuri. As you know, mimi ni mwimbaji. So when I was on the stage natumia energy, natumia nguvu, natumia pumzi. Kwa hiyo lazima niwe imara. Mazoezi ni muhimu.
Unahisi umri ulivyokuwa unazidi kwenda pumzi ilikuwa inashuka?
Sidhani wanafanya mazoezi wote umri unakuwa umeenda. Ndio maana hata wazee, watu wazima, mpaka Mwinyi Rais Mustafa anafanya mazoezi. Eh.
Lakini ni muda wewe una perform live miaka yote.
Mazoezi ni afya. Mazoezi ni afya, ulijua hilo. Sio kitu cha kuhoji kabisa.
Basi Barnaba, mimi kikubwa ambacho nataka kufahamu ni kwamba umekuwa ukitiza albamu yako kwa muda mrefu sasa. Ni kwamba tunasubiri hizi kampeni zipite au ni kitu gani kinachelewesha?
That's my target. Kampeni ipite. Lakini pia maandalizi yangu ni marefu. Albamu yangu inatoka Disemba tarehe 13. 13, 12, unfortunately not yet. Lakini hapo pia nahitaji time ya kwenda kwa masponsor, kwenda kwa wadau. Kwa hiyo as you know, watu ambao wanajua ukifuata sponsor huwezi kupeleka wiki mbili ukapata funding. Lazima upeleke muda kidogo, 1 month, 30 days or 20 days. Ndio watu wakujibu vizuri, respond hapa na pale, benefits. Kwa vitu kama hizo inanifanya niendelee kuchukua time kidogo, lakini all in all and everything's gonna be okay. Itakuwa nzuri.
Umekuwa ukitizi sana mapenzi. Inaonekana imebezi sana kwenye mapenzi?
Subiri usikie vizuri, fresh mind, utajua kama ni mapenzi au ni nini. Hapo ni unanichota.
Siku chote mimi nimeona zile tiza zako Barnaba.
Sasa ni vizuri uendelee kuwa mshabiki wa kufuatilia teaser ili kutana na album nzima uenjoy.
Sasa tuambie tu itabezi sana kwenye nini?
Sema it isn't exclusive, itakuwa sio exclusive tena. Tusubiri tu and everything is come.
Kwenye album zako unapata nini haswa?
Ni siri yangu, that's my secret. Biashara, kama nimepata hela, kama nimepata hasara, kama lakini viko vitu, muziki ni biashara yangu. Ukiniuliza napata nini utakuwa ni vitu vya uongo sana. Kuna streaming, kuna digital platforms ambazo zinalipa, kuna kuuza selling digitals, kuna kuuza CDs, kuna mambo mengi.
Barnaba, umekuwa kwenye lebo, uko kwenye lebo sasa hivi ya Konde Gang, umekuja kumsupport Ibra, lakini pia wewe mwenyewe ni msanii ambaye una lebo yako. Kibongo bongo sasa tujazoea, sio kawaida sana kuona msanii mwenye lebo yuko kwenye lebo nyingine. Wewe na Konde kuna connection tofauti na usanii?
Ni kwa sababu wabongo tu na upumbavu wao. Wenzetu la wanaga mambo. Na kurudia kuambia permanent relationship ni kitu cha msingi sana. Haijalishi wewe ni label gani. Mimi nakuja kwa Konde Gang, naenda kwa Kings Club, whoever mtu atakaye, kwa sababu mimi nobody else. You can't control myself and this is my life. Yoyote mwenye kuhisi Barnaba anaweza kaa influential na ka support na support. Kwa nipo hapa kwenye kusupport mdogo wangu Ibra aliniomba, Harmonize mshikaji wangu, wadogo zangu wote as you know. Wamenikuta kwenye game muda mrefu akiniomba msaada kama kaka. I coming to support anybody kwa sababu mimi sinaga matabaka.
Na huogopi kuonekana snitch?
Nani ananilisha mimi, ananisaidia mpaka nimwogope? Daus. Yani hamna mtu ananisaidia. Kwa mimi na support yote. Kwa hiyo na usisahau muziki wa bongo ili ukue na ukui kwa sababu mambo kama matabaka tabaka, kama tim tim ya kifalafala ya kipumbavu, lakini ni vizuri tukawa tuna umoja, tunasapotiana. Beef beef za kijinga jinga mimi sijai kuingiza na sinaga mambo. Kwa hiyo nimekuja kusupport watu walioniita na support popote pale. Ndio maana nikutaga mimi niko different angle. Unaweza kunikuta leo hapa, ukanikuta leo hapa, ukanikuta kesho Someday Music kwa ndio bana ba, hamna mtu.
Ndio hapo sasa.
Mimi niko na kampuni yangu na timu yangu. Sasa unanioji vipi wewe? Wewe ni nani unayekuja kunioji?
Oh yeah. So msanii unayemuona kwamba yeye anajiweka tabaka tofauti kwamba mimi siwezi msupport Barnaba kwa sababu ana lebo yake, unamchukuliaje?
Nothing else is up to you. Utajijua na maisha yake.